Ya kudumu basi. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mashehe, Mheshimiwa Watendaji, jambo hili limeshakamilika na limeshazungumzwa na katibu wetu, lakini mimi nitarejea mahala alipopitia, kwa sababu katika kikao kile cha kwanza tulikadiriwa sisi mkoa wa Simiyu tutoe kuni na gunia la mchele, na baada ya kupata taarifa na baada ya wajumbe kupita kuongozwa na Sheikh Hassan, tulikaa kikao cha baraza la mashehe wa mkoa na mkoa, tukatia azma, tukakubaliana kwamba kilichokadiriwa sisi tutizame kila wilaya itachangia nini, ili baada ya muda usiopungua mwezi mmoja tukamilishe kile kilichokadiriwa. Kama katibu alivyosema, nadhani tulikadiriwa kuni kila 15 na tulikadiriwa gunia moja la mchele. Haya yote tumeandaa na inshallah kama katibu alivyosema tawasilisha mapema kabla ya wiki mbili au tatu. Sisi tuko vizuri tu, kisha ambiwa jambo hili la ushirikishaji, tunalijua kwamba mwenye kushirikisha wenzake hawezi kujuta hata siku moja, lakini ukalifanya wewe mwenyewe utajuta, manake hakuna aliyekamilika ila Allah. Lakini ukamilisha, ukishirikisha wenzie utafanikiwa na utapata ushauri na utapata jambo la kufanikisha jambo hili. Jambo la Mtume ni jambo kubwa sana. Leo nilikuwa nazungumza mahala kwamba zamani wazee wetu walikuwa wanalima kidogo wanapata kingi, watu wanakaa wanapata neema mbalimbali. Tukasema maulidi ilipokuwa inasomwa kila mahala kwa baraka za Mtume ilikuwa mambo yanakwenda haraka sana, lakini leo watu wanampinga Mtume, mambo yote yanakuwa ni mazito. Sisi tuliokulia kule maulidi ilikuwa inasomwa kila wiki, kila wiki, kila kata, kila sehemu, mambo yalikuwa mazuri sana, na vijana wetu walikuwa na fahamu kubwa sana. Sisi mheshimiwa anajua kule Kagera watu walikuwa wanakwenda kusoma Madina, wanasoma Kuwaiti, wanasoma kila, yani wazazi wao wanawapeleka, lakini leo mambo yote yamekatika yote, wameingia watu wanatia sumu, wanatia sumu Mtume wanamrudisha nyuma na kumbe Mtume yuko mbele.
Allahu alayhi.
Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika hili letu lifanikiwe, na sisi watu wa mikoa mingine tuige, tuendelee kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka uhai wetu wote uishe.
Tumsalie Mtume.
Baada ya kusema hayo, inshallah nakuomba mwenyekiti, nimeishia hapo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Nasikia jazba inaanza kupanda.
Sallallahu alayhi.
Mahababi wa Mtume hawa.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli.
Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Geita, karibu.